Kwenye hii video bwana, nilikuta nimetagiwa na watu kama wawili au watatu.
Haki ya Mungu, na mengine kwa kusubiri. Leo mbeo tutaisha.
Inavyoonekana ni kama watu walitaka nizungumze kitu juu ya hiki kinachoendelea kwa huyu binti hapa kumfulia boyfriend wake. Nadhani huyu ni mtu na boyfriend wake. Sidhani kama ni wachumba, yani ni mtu na boyfriend wake. Lakini binti anaishi naye, na binti huyu inavyoonekana anafanya shughuli zote kama mke akiwa na huyu bwana. Kuna watu kwenye hii video wamecomment kwamba mimi siwezi. Unajua wengine wakasema yani unajua kila mmoja akaongea katika namna ambayo ukifuatilia vizuri unagundua kwamba mabinti wengi kwa sasa hamuwezi kuwa kuishi kama wake kwa maboyfriend. Yani binti anaona kabisa siwezi kuishi, siwezi kuwa mke kwa boyfriend. Maana kwambie kuna watu mnatamani kusikia mimi nimesema nini juu ya hiki kitu. Lakini speaking honestly, huyu binti anafanya kitu ambacho yeye anakipenda. Kwa sababu anapenda, and that's why anafanya hicho ambacho anakifanya. Of which wewe haujapata mtu wa kumpenda, ndio maana unaona kama ni ajabu. Haujapenda vizuri. Kwa hiyo usimjaji huyu binti kwa kudhani anachokifanya ni ujinga, mapenzi. Kwa hiyo unavyojiona huwezi kufanya ni kwamba hujawahi kupenda. Yaani hauna yale mapenzi. Tunazungumzia mapenzi kweli kweli. Ila siku ukipenda vizuri, wewe motafua. Haya majinsi haya utafua sana. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema sioni cha ajabu kwa kila anachokifanya. Ila mwingine anaweza kaja akasema anavyojisikia kusema. Ila mimi sioni cha ajabu. Juu kila anachokifanya ni kwa sababu ya mapenzi.